Yes, mambo vipi? Hebu tazama kwanza hichi ambacho unakiona katika video yetu hapa, afu tutaongea. Yes, nadhani umekiona kuna sometime kama kamera ina shake hivi eh? Hiyo unavyosikia krrr, afu kamera ina shake. Tazama. Yes, itakuwa umekiona vizuri hicho kitu. Bwana, hiyo imefanyika ndani ya software ya Adobe Premiere Pro na inaitwa Camera Shake. Sawa, inafanyika ndani ya software ya Adobe Premiere Pro na hiyo effect inaitwa Camera Shake. Tazama. Yes, safi sana. Inaongeza ladha fulani hivi kwa mtazamaji akiwa anatazama hicho kitu ambacho kinatokea. Kwa mfano, acha hapa tu highlight then tujaribu kuiongezea kidogo pale, afu tuone inakuwaje. Sawa? Ni ndani ya software ya Adobe Premiere Pro. Kwa nitaongeza hapa pap. Then to play. Yeah, nadhani umeweza kuona hicho ambacho kimetokea. Sasa hii leo twende tukasome jinsi gani ambavyo effect hii imefanyika. Na hii effect bwana inaitwa camera shake. Yaani unatikisa ile video ambayo ishashutiwa kana kwamba wakati unashuti ulishekisha kamera. Tazama. Yes, safi, marvelous kweli kweli. Sasa ambacho kimefanyika ni kitu chepesi kabisa. Mimi niazime muda wako ili niweze kukuonyesha kile ambacho mtaalamu huyu ameweza kukifanya. Cha kwanza njoo hapa katika new item, then utasema sequence, utafungua sequence yako nyingine. Mimi ninazo preset za sequence, nitafungua YouTube sequence, yani video yangu ni kwa ajili ya YouTube, then nitasema okay. Nikishasema okay, itafunguka sequence yangu. Ikishafunguka kama hivyo sequence yangu, ambacho nitakifanya basi bila kupoteza muda nitakuja katika video hapa, nitajaribu kutafuta tu labda video nyingine yoyote ile ambayo naweza nikafanya hiyo effect ya shake. Ya, kwa mfano tuchukue video hii hapa ambayo iko hapa, nitaichukua hii video then nitaiweka hapa katika video 1, nitasema keep existing sequence. Yes, kama hivi video yetu hiyo hapo ambayo unaiona. Sasa nitaminya hapa kupitia left click hapa juu kuna mstari huu upo, au nita double click hapa ili kukuza hii video. Unaweza uka double click hapa kupitia left click, itakuwa video yako kama hivyo, itakuwa kwa ukubwa, utakuwa unaiona. Lakini pia unaweza ukaminya hapa, utakuwa unaipunguza. Mami, pia unaweza ukaminya hapa ukapandisha juu, utakuwa umekuza video yako. Safi. Okay, sisi tuweke mpaka hapa. Baada ya kufanya hivyo, ambacho nitakifanya bila kupoteza muda, nitakuja hapa, nitaminya new items pale, nitaminya left click, then nitasema adjustment layer, nita click adjustment layer, itatokea vipimo, nitasema okay. Ikishatokea adjustment layer yangu, nitaichukua hapa katika project window, nitaichukua hii hapa adjustment layer, then nitaiweka pale ambapo mimi nataka. Sawa eh? Nitaiongeza kidogo ukubwa kama hivi. Nitaiongeza kidogo ukubwa adjustment layer. Then baada ya hapo nitakachokifanya ni kitu kizuri tu, nitakuza kidogo hapa, nita zoom in. Nikisha zoom kama hivi, nitaiselect ile adjustment layer. Nikisha iselect kama hivyo, nitakuja effect control. Nikisha kuja effect control, kwanza kabla ya kufika effect control, nitakuja hapa chini hapa katika effect hapa, nitakliki. Nikisha click pale, nitatype hapa directional blur. Nitatype kama hivi directional blur, itatokea hii effect. Nitaichukua hii directional blur, nitaminya left click, then nitaileta pale katika adjustment layer. Nitakuwa nimeipachika pale. Baada ya kuweka katika adjustment layer, nitaselect ile adjustment layer yangu ambayo nimeiadd directional blur, then nitakuja effect control, nitashuka chini kabisa huko, nitaikuta ile directional blur ikiwa na vitu ambavyo vimepop. Nitakliki hii blur length, nitakliki pale, then nitaandika 30, sawa, nitaweka 30 pale 0.0. Baada ya kuweka 30 kama hivyo, tayari huku ukitazama sasa hivi video yako, hebu play, unaona kama video imekuwa na blur fulani. Safi. Baada ya kufanya hivyo, sasa nitakuja hapa mwanzo katika hii adjustment layer yangu, nitaiminya. Nikishaminya ile adjustment layer, nitaminya zile arrow button katika keyboard, nitaminya moja ile ambayo imeelekea upande wa kulia. Nataka nipeleke frame moja moja. Kwa nitaminya ile pap, utaona imesogea vile. Okay, labda hunielewi, ngoja nikuze hapa kidogo upate kunielewa. Kwa nitakuza kama hivi ili upate kunielewa. Nitasogeza kidogo. Nitachukua hand tool, nitavuta hapa. Umeona eh? Naminya frame moja moja kupitia arrow button ile ya kulia na kushoto, lakini naminya ya kulia pap ili isogee hapa. Kwa hiyo hii current time indicator CTI CTI, huu mstari unaitwa CTI, current time indicator, itasogea pale, then nitachukua kiwembe nitakata mara moja pap, then nitaminya tena arrow button iliyoelekea upande wa kulia pap, itasogea tena ile CTI. Mimi nitaminya pale kwenye ile CTI na kiwembe kwa nitakata, nitaminya tena pale, itasogea upande wa kulia, nitakata tena na kiwembe changu pap, then tena nitaminya ile arrow button katika keyboard, nitakata tena, takriban nitakata kama vipande 6 hivi au 7, nitakata kama hivi pap, nitasogeza tena, nitakata pap, vinatosha. Hebu tuvihesabu: 1 2 3 4 5 6. Okay, vinatosha. Au naweza nikaongeza kimoja, then nitakata tena pap. Baada hapo nitachukua move tool. Nikishachukua move tool nitaiclick ile adjustment layer ambayo imebakia, nitaidelete. Kwa nitakuwepo na hii hapa adjustment layer. Kwa nitaruka kimoja nitakiacha, cha katikati nitakidelete. Nitaacha kimoja, kinachofuatia nitakidelete. Nitaacha kimoja, kinachofuatia nitakidelete, sawa eh? Kama hivi. Alafu hichi cha mwisho pia nitakidelete kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwepo na vipengele vyangu vitatu, vinne, 1 2 3, adjustment layer zangu tatu. Sawa. Kwa sasa hivi nikirudi hapa video yangu ikiwa ina play kama hivi. Sawa, tukuze kidogo. Video yangu ikiwa ina play kama hivi. Sijaweka background bado. Nitaiplay. Umeona ikifika pale inakuwa kama vile ina shake fulani, sawa eh? Nitarudisha tena, nitaplay, tazama. Ina shake fulani hivi. Safi. Rudisha hapa kidogo. Yes. Then baada ya hapo ambacho nimekifanya, nitakuja hapa nita select hizi zote, then nitaminya alt katika keyboard, then nitavuta kupeleka upande wa kulia, nitaleta labda mpaka hapa. Safi. Au imetoka pale mwanzo. Kama imetoka naminya tena alt, naminya alt na irudisha mpaka hapa. Naminya alt afu then naburuza nazileta mpaka pale. Lakini pia una uwezo wa kukuleta mpaka hapa hii CTI, then nikaminya alt, nitazi highlight kwanza hizi adjustment layer yangu ambayo nimeweka blur, then nitaileta mpaka hapa. Sawa, kwa sasa hivi ukiplay video yako safi, absolute marvelous fantastic. Kwa hiyo hiyo effect inaitwa camera shake. Baada ya kufanya hivyo, ambacho kitafuatia nitaweka hapa mwanzo. Nikishaweka hapa mwanzo, nitakuja hapa katika effect zangu hapa, kuna sound hapa nataka niitumie ambayo inaitwa chain. Kama ulisikia kule mwanzo ilikuwa inasikia krrr. Kwa ile ni sound tu ambazo tuna download. Hii hapa nitaichukua nitaiweka hapa mpaka hapa, then nikishaiweka hapo nitaipunguza mpaka eneo hili, sawa. Nikishaipunguza nitaminya alt, then nitakuwa naisogeza mpaka katika eneo hili. Nachukua tena hii naisogeza mpaka katika eneo hili hapa, sawa. Baada ya kufanya hivyo sasa hapo na uwezo sasa wa kuchukua background nyingine kama ninayo ya music nitaweka, lakini tu play kwanza. Safi kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo unasikia kile ambacho unakifanya, sawa eh? Yes, absolute marvelous. Baada ya hapo, kama una background yoyote ambayo unataka kuitumia, basi una uwezo wa kuichukua background yako, kama ni ya music, kama ni background yoyote una uwezo ukatumia, sawa eh? Kumbuka nilitumia background gani? Kumbuka nilitumia background moja inaitwa Royal Beat. Nitaichukua hii then nitaiweka tu chini hapa kama hivi. Then nitachukua kiwembe hichi nitakata ianze hapa. Nitakata kama hivi, then nitachukua hii, nitaclick hapa, nita delete. Nitachukua hii nitaisogeza hapa, then nita play. Nadhani umeona kile ambacho kimeweza kutokea. Okay, sasa tufanye ikifika hapa iwe mwisho, kwa nitakata hapa, nitakata hapa, nitakata hapa, sawa. Then nitachukua hizi mbili nita delete. Baada ya hapo nitakuja hapa nita click hii, then nitachukua loop playback hii hapa nitaiweka hapa, then nitasema okay. Baada ya hapo nita highlight hizi zote au nitaminya loop playback then to play. Hicho ndicho ambacho kimeweza kufanyika. Sikiliza vitu. Mimi naweka mic pembeni bwana, we utazame kile ambacho kinatokea.
Bwana, jina langu ni Nasibu Khan. Subscribe, like, comment, share, lakini pia unaweza ukashare na wengine ili waweze kupata tutorials kama hizi. Mafunzo ya Adobe Premiere Pro yanapatikana, lakini pia mafunzo ya Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign, Adobe Audition kwa ajili ya matangazo pia yapo. Wasiliana nasi kupitia 0655251178 ili uweze kujipatia mafunzo hayo. Sina la ziada. Bwana asifiwe. Wa ila liqa wa antum bikhairi insha Allah. Ma assalam. Bye bye.